Ili ufanye vitu katika maisha yako na vikupe mafanikio, ni lazima kuna hamasa binafsi ambazo zitakusaidia wewe kufanikiwa na kufikisha yale uliojiwekea katika maisha yako. Hamasa hizi zipo na zinakuja endapo wewe utapoamua, utapokuwa tayari kwenda kufanikisha kile ambacho unachokihitaji. Jambo lolote lile ambalo unahitaji kulifanya, basi kuna hamasa binafsi ambazo zitaenda kukusaidia. Hamasa ya kwanza tunasema tambua unachokitaka wewe mwenyewe. Unataka kuanzisha kitu, tambua mimi nataka kuanzisha kitu gani? Ukishatambua ndo itakuwa rahisi sasa wewe kwenda kufanya na mwisho wa siku kujapata matokeo makubwa. Waliofanikiwa wengi walitambua wanachokihitaji katika maisha yao. Kwa kama na wewe unataka kufanikiwa, ni lazima utambue ni kitu gani unachokitaka katika maisha yako. Na ukishakitambua, waambie watu waelewe kwamba mimi natamani kuwa mzungumzaji mzuri, kwamba mimi natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, kwamba mimi natamani siku moja nije niwe tajiri ambaye nitatunza watu na nitasaidia jamii yangu. Watambulishe watu na wapate kukuelewa kitu gani unachohitaji katika maisha yako. Mtu akishakuelewa unachohitaji atakuwa attention na wewe kukusikiliza, atakuwa attention kukuendeleza kwa kile unachohitaji. Maamuzi ya pili tunasema fanya jambo lako kwa muendelezo. Hii ni hamasa ambayo itaenda kukusaidia wewe kukuimarisha kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine ili kukuza kile unachokihitaji katika maisha yako. Fanya jambo kwa mwendelezo, sio leo unafanya, kesho unaacha, kesho kutwa unafanya jambo jingine, siku inayofuata unaacha. Hivi kamwe hutofanikiwa na hutopata hamasa zaidi. Ili upate hamasa ufanye jambo kwa mwendelezo. Leo umefanya, umefanikiwa. Kesho umefanya, umesifiwa. Kesho kutwa umefanya, unakuta sasa maisha yanasonga, malengo yako yanazidi kutimia. Kwa hiyo fanya jambo kwa mwendelezo. Hujawahi kukuta baadhi ya watu leo anaanza mazoezi uwanjani, anakwambia anatamani kuwa mchezaji mkubwa katika nchi yake, lakini baada ya siku mbili tatu unakuja mkuta yuko sokoni, unakuja muuliza, kaka, vipi yale mazoezi yameendeleaje? Anakwambia niko huku. Kwa hiyo yule hajafanya kwa mwendelezo. Unaamua kuanza biashara, fanya kwa mwendelezo. Unaamua kucheza mpira, fanya kwa mwendelezo. Unaamua kusoma, soma kwa mwendelezo. Sio leo umesoma, kesho umeenda sokoni, kesho kutwa umeenda hapa, kesho hutofanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kuchukua hatua katika maisha yako, ni lazima ufanye jambo kwa mwendelezo. Kitu chengine, fanya maamuzi. Ili upate hamasa katika maisha yako, ni lazima uamue wewe mwenyewe. Ujue mpaka hii leo kuna watu hawana uamuzi katika maisha yao, hajui ni kipi amue katika maisha yao. Ndio maana utamkuta mtu unamwambia, je, unahisi kwenda kusomea ualimu na kwenda kusomea udaktari ni kipi bora? Atakwambia wewe unanishauri nikasomee nini? Yote inaonyesha kwamba hana uamuzi katika maisha yake. Amua, mimi nataka nikasomee udaktari. Amua, mimi ninataka nikasomee ualimu. Sio mbaya kuuliza kwa watu ili wakupe dondoo ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hizi fani, lakini je, kwa upande wako wewe unaamua kitu gani? Na hili ndio tatizo kubwa la watu. Mtu unaweza ukamuingiza katika nyumba tayari akawa amekaribishwa katika nyumba, ataulizwa nikuletee kinywaji gani? Chochote tunachokitaka, unachokihisi kwako wewe ni bora. Kwa utakuwa huna maamuzi. Kwa hiyo ni lazima uwe na maamuzi ili uipate hamasa ya kufanya jambo lako unalohitaji katika maisha yako. Ukishaamua hakuna chochote ambacho kitakurudisha nyuma, na mwisho wa siku utafanikiwa. Jambo jingine, kama kweli unahitaji kufanya jambo lako kwa hamasa na lizidi kueleweka au lizidi kutanuka katika maisha yako, tunasema ambatana na watu sahihi. Ambatana na watu sahihi. Kama kweli umeshaandaa tayari, natamani kuwa mfanyabiashara, tayari natamani kuwa mchezaji mzuri wa mpira, tayari natamani kuwa mwanamuziki, tayari natamani kuwa mwandishi bora wa vitabu. Ambatana na watu waliokuwa sahihi. Sio kila mtu unafaa kuambatana naye.
Ambatana na watu sahihi. Mfanya biashara, tafuta wafanya biashara wenzio ukae nao. Mwandishi, tafuta waandishi wenzio ukae naye. Mfanya biashara sokoni, tafuta watu wa sokoni ukae nao. Sio wewe ni mfanya biashara, mwisho wa siku tunaenda kukuta unakaa na watu wanaofanya kazi katika wizara za maji au wizara za afya, hatutokufahamu. Kwa hiyo kama kweli unatamani kufanya jambo lako kwa hamasa, ambatana na watu waliokuwa sahihi. Wale ndio ambao watakupa mwongozo, wale ndio ambao kila muda atakukumbusha, vipi biashara yako inaendaje? Ah, mimi nimefikia kiwango hichi, wewe unaonaje? Leo mauzo yamekuwaje? Leo kilimo unahisi vipi? Hali ya hewa kwako wewe imekusaidiaje? Ndiyo utapata ile hamasa ya kuendeleza jambo lako. Lakini kama hutoambatana na watu sahihi, siku zote hutolifanya jambo lako kwa hamasa, na mwisho wa siku utakuta jambo lako linapotea. Cha mwisho kabisa cha kukushauri wewe, ili ulifanye jambo lako kwa hamasa, usifanye kwa kushindana. Na hii ndo changamoto kubwa ambayo inawaathiri watu katika maisha yao. Wanataka kufanya jambo kabla hawajaanza kulifanya, anasema naenda kushindana na nani? Hatujaletwa duniani kushindana na watu. Tumeletwa duniani kukamilisha kila mtu yale ambayo ameyapanga. Kwa hiyo unafanya jambo lako, jikubalishe. Usifanye kwa kushindana na mtu. Jiangalie wewe mwenyewe, vipi manake unafikia malengo yako. Ah, leo nimefanya biashara nimepata 10,000, kesho kutwa nimepata 50,000, kesho kutwa nimepata 100,000. Ile ndo hamasa, sio kushindana na mtu. Ukija katika kushindana na mtu, ndo mwisho wa siku pale, siku mbili tatu unaporomoka na biashara yako. Kwa hiyo kama unataka kufanya jambo lako kwa hamasa, usishindane na mtu. Hujaja duniani kushindana na mtu, umekuja duniani kukamilisha yale uliojiwekea. Ndio maana tunaambiwa kwamba success is not competition but success is a completion. Mafanikio si kushindana, bali mafanikio ni kukamilisha kile ambacho unachokihitaji katika maisha yako. Usishindane na mtu kama kweli unataka kufanikiwa. Fanya kwa upande wako, jikuze katika upande wako, tayari fanya bora zaidi, mwisho wa siku utakuja fikia yale malengo uliojiwekea. Kwa hiyo hizo ni aina za hamasa ambazo kama kweli utaziamini, kama kweli utazifanyia kazi, utaleta mrejesho mkubwa sana katika maisha yako. Nikutakie mafanikio mema. Focus today, won't wait tomorrow. Usisahau hapo kusubscribe, lakini kushare kwa wengine ili wapate faida zaidi na zaidi kama ulivyoipata wewe. Asante.